Yes, dakika 90 zinatamatika, mnyama Simba anashindwa kufurukuta mbele ya Singida Black Stars. Mbele yangu hapa nipo na Jabiri, rais wa heshima. Jabiri, umeuonaje dakika 90 za mpira?
Kwanza mpira nimeuona, mpira ni mzuri, mpira kusema kweli ambao tumeangalia asilimia nyingi tumeenjoy. Singida anacheza mpira wa chini na Simba anacheza mpira wa chini. Mwisho wa siku basi mwenye riziki yake, mwenye bahati yake amefanyaje? Amepita. Lakini kwa uwezo ambao ameonyesha Singida na uwezo ambao ameonyesha Simba kwa mechi ya leo, Singida alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo mazuri na kwenda fainali. Lakini mimi kama shabiki wa Simba, kama Jabiri, na fly na enjoy kwa sababu haiwezekani timu inatoka katika mashindano makubwa hadi fainali, alafu inakuja kucheza ile masaa 72 ya FIFA. Japokuwa ni sheria, lakini bado kuna wachezaji watafanya watakuwa kidogo wamechoka. Mfano kama Shomari Kapombe umemuona leo, hujamuona, Shabalala hajaanza. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Simba leo imefanya, imevionyesha kwamba mpira ni kazi ambayo inatakiwa watu wapumzike na watu waje wacheze baadaye, lakini kwa sababu sheria inataka hivyo na sisi tumeamua kwenda na utaratibu huo. Basi mimi niwapongeze Singida na niseme mwakani nitajipanga tena kwa mashindano kama haya, lakini mashindano ni mazuri.
Watani zenu Young Africans wanawaambia mmejivunja, mnaogopa katika hatua ya fainali.
Hatujajivunja. Sisi tumeona tukiingia finali Yanga anatangaza tucheze. Sasa maneno ya tucheze yanakuwa ni mengi mjini baada ya sisi kuingia nini finali. Sasa tukaona ni bora tuanze kupata point 3 za ligi kuu, hizi point 3 na kupata ushindi kwenye kombe la Azam inakuwa sio issue ambayo ni nzuri sana kwa sisi. Kwa hiyo mimi kusema kweli nampongeza mwalimu na nawapongeza wachezaji, na bado nawaambia washabiki wenzangu tuendelee kuenjoy kwa sababu mpira wa miguu dakika 90 na mpira wa miguu na matokeo ina tatu. Matokeo tuliyopata ya kufunga, ya kufungwa, basi tunafurahi na tunaenjoy, lakini kikubwa zaidi ni kwamba haya maneno ambayo wanayo Yanga, wanayo watu gani? Kwa hiyo sio maneno ya mpira, ni maneno ambayo ya kebe, kwa sababu leo hii tena wanaimba wametoroka. Oh, wametukimbia. Sasa wanaimba wametukimbia wakati kuna mechi ipo. Kama unaona wamekimbia huku, si uje tarehe 15 ili tucheze, ili tuangalie sasa huku nako atakukimbiaje. Kwa sababu Simba Sports imekaa katika njia ambazo inataka kabisa kwamba icheze mpira kwa mipango. Kwa hiyo mipango yetu imekataa, tunawapongeza wapinzani wetu. Wakacheza ile finali na kila siku kila mtu aweze kuenjoy. Lakini mimi binafsi naweza nikasema timu yangu, klabu yangu, viongozi wangu sina deni nao kwa mechi ya leo na kwa mechi ambazo zinafuata.
Jabiri, msimu unaanza, mlisema mnachukua kombe la shirikisho barani Afrika, hamjachukua.
Yeah.
Kombe la FA mmetolewa, mmebakizwa na ligi. Kama imani ya Simba inaenda kupotea hivi mbele ya Manufado Davis.
Ukizungumza matarajio ya malengo kabla, hakuna mtu ambaye anazungumza malengo madogo, kila mtu anazungumza malengo makubwa. Lakini sisi kwa sababu tuna experience kubwa, tuna uzoefu, na sisi sio kama Yanga darasa la saba, sisi tuna ligi. Kwa hata maneno yetu hasa mpira ikiisha, matokeo tuliyopata tunaheshimu, tunahamia katika slogan nyingine. Hatuwezi kuzungumza kwamba kwa sababu tuliahidi hilo na tuliweka malengo hayo, basi kwa sababu yatimia, basi tupambane au tugombane au tuvunje timu kwa sababu ya malengo yatimia. Kikubwa zaidi, FIFA anakuambia katika sheria yao namba 8, matokeo yaliyopatikana ndani ya pichi yaheshimiwe. Sasa sisi kama shabiki wa Simba au mimi kama Jabiri naheshimu matokeo, na ndio maana nawapongeza Singida. Hao wanaosema kwamba wametukimbia, basi waje tarehe 15 tucheze nao. Na hao ambao wanajiona kwamba wameona mashindano haya hayafai, basi ni vizuri wakaja, itakuwa jambo jema. Kwa hiyo mimi naomba kabisa kabisa, katika mashindano yote lazima mpatikane mshindi. Singida Big Star amekuwa mshindi katika mechi ya leo, na mimi namheshimu na nawapongeza. Lakini pia hata waandaaji wa mashindano hayo wajitahidi kuweka ratiba zile ambazo hazina ukakasi ili kwenda vyuma vikaumana. Sababu ukiangalia leo kama vile Simba vyuma vimeumana, wachezaji wamecheza katika mashindano ambayo ni makubwa, afu wanakuja kucheza katika masaa 72. Japokuwa ni sheria, lakini sheria hiyo pia iangaliwe katika utendaji wa kazi kwa timu ambayo ipo. Sababu ukiangalia kabisa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Kwa hiyo mimi niseme Yanga na Singida Black Stars ni mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa, au ni mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo, wakakutane sasa wacheze. Kama ataendelea kupanga kama alivyopanga mechi ya kwanza KMC, Singida, kocha wa Singida Black Stars akamchukua Rashid Juma amlete namba 3 ili Yanga washinde. Mguu yake tunaachia hao, kwa sababu mechi ya ligi walifanya mauzauza ambayo dunia haiyataki. Unaenda kumchukua Rashid Juma unamleta namba 3, unamwacha mtu kama Shakei, unamwacha nje, unapanga wachezaji ambao hawana afya, wachezaji mara kwa mara na Yanga Afrika, alafu baadaye unasema oh, wachezaji wangu wamezoea nyasi bandia, nyasi nzuri. Kwa hiyo leo sasa ndio hicho, wameenda finali. Sasa tuangalie watapanga vile vile au watapanga kikosi kama hicho za Simba.
Wewe utakuwa upande gani katika fainali? Utakuwa katika upande wa Young Africans ama katika upande wa Singida, Jabiri?
Sasa nikiwa upande wa Yanga Afrika ninakuwa upande wa Engineer Hersi darasa la 7. Nikiwa upande wa nani wa Mwigulu Nchemba na waziri wa fedha ninakuwa wale wale darasa la 7, kwa sababu wote ni nini? Wote ni wamoja. Mimi nishasemaga toka muda. Yanga Afrika katiba yao inasema ukijua kusoma na kuandika unaruhusiwa kuchagua na kuchaguliwa.
Kwa fainali wewe utakuwa upande gani, Jabiri?
Kwa hiyo mimi naitwa darasa la 7.
Labda
Nitakuwa neutral. Nitakuwa katikati, wala usiogope kisiki.
Niko vizuri na niko modo, wala sina pressure yoyote kwa matokeo hayo. Niko sawa. Mimi nitakuwa katikati kwa ajili ya kuangalia tu mpira. Yeyote atakayechukua, akichukua mtoto wa mama mdogo, sawa, akichukua mtoto wa mama mkubwa, watajuana wenyewe. Mimi sina bali, bali mimi nitakuwa 50 kwa 50.
Mbio za ubingwa za ligi kuu Tanzania bara unazionaje? Zinaenda kukupalia namna ambavyo unavyomtazama Young Africans anavyocheza?
Hazinipalii hata kidogo. Mpaka sasa hivi mimi ni bingwa ligi kuu NBC.
Makombe mawili tayari ushayapoteza jamani.
Ya, na sijapoteza kwa kizembe, nimepoteza kutokana na changamoto, mfano kama mechi ya finali.
Lakini kupoteza ni kupoteza.
Ya, ni kupoteza, lakini kuna maneno na ndio maana nimekuja hata nyewe tutoe maneno. Kama nimepoteza basi nyewe mngekaa nyumbani, msingefuata maneno. Nimepoteza ndio, lakini na sababu. Ukiangalia kama ligi nani kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, nimepoteza kwa sababu ya serikali yangu, nimepoteza kwa sababu ya TFF, nimepoteza kwa sababu ya nani? Ya Yanga. Hao watu watatu ndio wamenikaba katika ile mechi ya finali. Sababu hakuna finali ambayo inachezwa, nchi yenyewe inagombana, wanagombania viwanja. Huyu waziri mkuu anasema hivi, uwanja tayari na wachia kafu. Huyu waziri wa michezo anasema hivi, bunge linasema hivi. Kwa hiyo wametuchanganya mpaka imefikia hatua finali imefanyaje? Tumeshindwa kupata matokeo mazuri, imeondoka. Kwa hiyo mimi binafsi kwenye finali ile nalia na serikali yangu kwenye wizara ya michezo, nalia pia na TFF kupitia Karia na bodi ya ligi, lakini pia bado nalia na Yanga Africa kwa sababu ni watu ambao baada ya mechi ile wamefanya sherehe, wanajifanyia Waarabu katika baadhi ya mikumbi mbalimbali hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo yote kwa yote nimeshakosa taji la kombe la Azam Federation au nimekosa CRB, lakini pia nimekosa kombe la shirikisho. Sasa kombe lilobakia mbele yangu moja ni nini? Ni kombe la klabu bingwa. Lakini ukiangalia Simba walivyokuwa ya ligi kuu ndio ya ni kweli la ligi kuu, na ukiangalia kabisa kwamba nalikosaje?
Ligi kuu bwana.
Nalikosa haya makombe kwa sababu ya nini? Niliashiria hivi. Lakini kwenye ligi kuu vyuma vitaumana, tuombe uzima tu, tuombe Yanga waondoe ile kauli yao, hatuchezi, waitoe sasa, waje tucheze.
Wanawataka kwa uchezaji ule na wanamtaka Salimu akae golini wanasema.
Na sisi tunawapenda. Na sisi tunawapenda vile vile, waje na mzee wao Diarra. Nawapenda kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi na wachezaji wazee karibuni 7.
Na
Ukiangalia mzee Chama, mzee Diarra, ukiangalia mzee Pacome, ukija kwa mzee nani, mzee wanamuita mzee nani, mzee Bakari, umeona ndo Mwamnyeto. Kwa hiyo wazee wamekuwa wengi, lakini Simba na vijana akina Charles Ahoua, umeona, wakina Noma, umeelewa? Ni wachezaji ambao ni vijana.
Kiwango cha golikipa wenu Ali Salim kwa siku hii leo unakizungumziaje Jabiri?
Kusema kweli, ya kimpira kweli kiwango leo akijaa kile kizuri tunatarajia, lakini kwa sababu wana uzoefu na tunamjua, basi tuliamini kwamba akiingia yeye atakuwa ameenda kuziba yale nafasi ambayo imeachwa.
Watu wengi wanamnyoshea kidole.
Lakini ukiangalia kabisa, hata ukiangalia goli amefungwa Kamara, ni uchovu mzito, ni uchovu mkubwa. Japokuwa magolikipa wako wengi, wachezaji wako wengi, lakini pia tuangalie na yale masaa 72. Kwa Tanzania tuna miundombinu mizuri. Sasa miundombinu yetu ni mibovu ya safari. Leo tunaenda kuona masaa 72, maana yake lazima tufeli. Lakini kusema ukweli, nikiongea kuhusu mechi ya leo kwa kuzungumzia kwamba Simba wamechoka, wengi watasema kwa sababu nimefanyaje? Nimeshindwa kuheshimu Singida Black Star. Singida amejipanga. Mimi ninachoshukuru Singida ameniachia point 3 za ligi kuu. Hicho tu ndio ninachoshukuru. Kaza ingekuwa amenifunga kwenye ligi sasa hivi ningeimba wimbo gani? Na ukiangalia katika makombe ambayo msemaji wa Yanga mdogo wangu Ally Kamwe alisema bora nifunge makombe yote lakini kwenye ligi kuu ndio ninapata nini? Ninapata heshima. Kwa hiyo na sisi tumeamua tuhamishe nguvu zetu kwenye nini? Kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mimi naomba waandishi wa habari waambieni Yanga waje tarehe 15.
Unasimamia katika maneno ya Ali Shabani Kamwe.
Nasimamia na namkumbusha alikuwa amezungumza maneno hayo kwa sababu Ally Kamwe sio nini? Sio mtu wa mpira. Kwa hiyo nakumbusha tu tuishi humu. Yote kwa yote niseme Simba nguvu moja na ubaya ubwela bado itaendelea. Japokuwa leo hata kwenye banda yetu hili ambayo tupo hapa ambao tunaosha mpira, tulikuwa tunaangalia tu Simba peke yetu. Lakini leo baada ya kuona Simba ametangulia goli, watu wakazidi kufanya kumiminika kuangalia mpira. Kwa hiyo timu kubwa inapopoteza, baadhi ya vichikiri vinachekelea, baadhi ya watu wa darasa la 7 wa Yanga Afrika wanachekelea. Yote kwa yote tukubaliane na matokeo na Simba wenzangu, tujipange kwa ajili ya mechi ijayo. Lakini ubaya ubwela, Simba nguvu moja iko pale pale. Sasa hao ambao hawachezi, sisi tunasema tutawachezea. Kama hamchezi tutawachezea. Wapeni huo ujumbe waandishi.
Shukrani sana.
Asante sana.